Mungu ni uhai.
Mungu ni uhai.
Mungu ni uhai.
Sawa.
Sasa Mungu uhai wake unaweza ukarudi kidogo sana upande wa Yuda. Yuda na aliandika ukurasa mmoja tu. Akasema makafiri wabadilio kweli ya Mungu wetu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii.
Sawa.
Yuda alionyesha familia ya Mungu. Akasema na malaika walioacha enzi yao wenyewe, walioacha makao yao walitupwa. Yaani walitupwa wale malaika.
Sawa. Okay.
Waliacha makao yao yaliyowahusu.
Yaliyowahusu.
Mimi nilitaka kuiambia dunia kwamba hakuna ukamilifu wowote katika namna ya ibada yoyote kama hauwezi kuwa familia ya Mungu.
Okay.
Kwa sababu vigezo vyote vya wokovu ni kufanywa watoto wa Mungu.
Okay.
Watoto wa Mungu. Sasa hawa watoto wa Mungu waliitwa hapo kwanza watu wa njia ile. Ile njia watu wa labda Alfa sasa nisaidie kuandika hapo.
Watu wa njia ile.
Nisaidie kuandika sasa hapo.
Watu wa njia ile. Sawa.
Sawa.
Watu wa njia ile hapa wa Kristo.
Hapo wa Kristo.
Sawa.
Sasa kule weka Adamu pale juu.
Pale Adamu.
Adamu namba 1. Adamu tu, tuna maneno mengi ya kuandika. Alafu toka Adamu hapo kuna Seti. Alafu hapo kuna Nuhu.
Seti.
Alafu kuna Ibrahimu.
Ibrahimu.
Alafu kuna Yakobo. Alafu kuna Yuda. Kuna Kristo. Sasa Kristo muandike kabisa Kristo. Sasa hapo chini weka wanafunzi. Sasa watu watusikize vizuri. Tunatambulisha familia ya Mungu kutambulishwa duniani leo.
Sawa.
Kristo katika utambulisho wake hakumchukua Adamu wala hakumchukua Seti wala hakumchukua Nuhu.
Okay.
Akaja kutoka Adamu 2, 3, 4 akamchukua Ibrahimu. Kwa hiyo unaweza kupiga mshale pale Kristo ukaupeleka pale kwa Ibrahimu. Alafu hapo kwa Yuda ni Daudi huyo. Lakini usimwandike Daudi, mimi namaanisha Daudi.
Sawa.
Yuda huyo Yesu. Kwa nini nimeandika Yuda? Maana Yuda ndio Daudi alipita humo kwa Yuda. Sasa kutoka Kristo mpaka wanafunzi, hawa wanafunzi Yesu alitaka wajifunze kuhusu yeye. Ndio maana siku moja akaulizaje?
Sawa.
Watu wanasema mimi kuwa ni nani? Sasa mimi ni nani? Lazima urudi pale kwenye chapter 7 17.
Juu. Sawa, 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 sawa.
Mimi ni nani? Petro akajibu akasema wewe ndiye Kristo mwana wa Mungu.
Sawa.
Akasema mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni.
Sawa.
Baba yangu aliye mbinguni.
Aliye mbinguni.
Baba ni nani? Uhai ndio umekufunulia. Mwili na damu ni mauti.
Ni mauti.
Kutoka kule kwa Adamu sasa.
Yes.
Adamu ni mwili na damu. Ukitoa ile a inakuwa damu.
Damu.
Kwa Adamu hawezi kukufunulia haya. Aliyekufunulia wewe ni uhai, ni Mungu, kuhusu kwamba Yesu ni Kristo. Sasa hawa jamaa baada ya Yesu sasa kuondoka, akawakabidhi kusudi wakiwa wanafunzi sasa, wanaitwa thenashara. Mataifa ya duniani wakawaita watu wa njia ile. Ile ipi? Njia ipi? Njia ile. Njia ni nini? Kwani nyinyi njia mbona mkuifuata? Sisi ile njia bana hatuiamini, ila ni watu wa ile njia. Kumbe Yesu ndimi njia, kweli na uzima. Yohana 1:12. Wote waliompokea aliwaita watoto wa Mungu.
Wa Mungu.
Kwa hiyo kwa mujibu sasa wa waliowaita wale watu njia ile, hasa sisi sasa tuandike hapo chini, sisi tuandike watoto wa Mungu.
Watoto wa Mungu. Watu wa njia ile, sisi tunasema ni watoto kwa sababu tunaijua.
wa Mungu Tunaijua, ambao ni wana. Aliwapa uwezo wa kuwa wana wa Mungu, watoto wa Mungu, wana wa Mungu. Ndio akasemaje Yohana? Aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, kwa sababu ametokana Ametokana.
Hatendi dhambi. na Mungu. Sawa.
Yani kwamba nguo hii imetokana na pamba. Yani hawa watoto wametokana na Mungu. Wametokana na Mungu.
Hawatokana damu. Sio mwili, sio damu.
Sio mwili, sio damu, ambapo Petro akaisema sasa.
Sawa.
Hatukuzaliwa kwa mapenzi ya mwanadamu, si kwa mwili wala si kwa damu. Baadaye wa hawa watu wa njia ile, hawa jamaa wakaqualify kuwapa jina. Wakasema mbona wakifanya mambo wanafanya kama Kristo? Mbona wakifanya mambo yao wanafanya kama Kristo?
Sawa.
Mbona wakihubiri wanahubiri kama Kristo? Mbona wakisema kama Kristo? Wakaandika sasa kwenye B, twende kwenye B sasa.
Kwenye B huku
Weka wa, weka dash afu Kristo. Kwa hiyo tusiunganishe, maana ukiunganisha hii ni makosa, inakuwa na maana nyingine, ambapo hiyo maana ndio imeharibu dunia, imeharibu kanisa la Mungu leo.
inakuwa na maana nyingine.
Hiyo sasa, hiyo wa
Wa Kristo.
hiyo imeharibu, kwa sababu hilo ni jina la ubatizo ambapo watu wasio na roho wa Mungu waliwaita hawa watu.
Sawa.
Mara ya kwanza wakaita watu wa njia ile, sawa, au kule Antiokia jamaa wakanyamaza, wakasema acha tuitwe hivyo.
Sawa. Antiokia.
Wakaendelea wale wale watu walikuwa na miungu yao, lakini wao hawamtaki Kristo wala hawataki ile njia, lakini kazi yao ikawa ni kutumia mdomo kubatiza watu. Wakasema hawa ni wa yule. Sasa wenyewe hawa jamaa hawakuita Wakristo, ile ya B ya kwanza pale juu pale, tunajua watu wanaona pale, hebu zoom pale hiyo.
Sawa. Hebu zoom.
Yaani wale watu wa mataifa Alfa Mpasonte hawakuwaita hivyo hapo chola msali hapo chini.
Hapa, hapa. Hapa hivi.
Yaani watu ambao hawakuokoka katika Kristo hawakuwaita hao watu wa Kristo, ila waliwaita ni wenye hawa ni wanamilikiwa na Kristo, ni wa yule.
Sawa. Ila sawa.
Ndio maana nimesoma hiyo dash. Yaani hawa watu ni wa nyumbani mwa Kristo.
Sawa.
Ila leo watu wakachukua experience ya kwamba wale jamani wa Kristo, yani wa Kristo sio jina, sawa, sio jina au
Sawa. Ni asili. Ni asili walikotokea.
ni asili walikotokea.
Wametokea kwa Kristo.
Wametokea kwa Kristo. Watu ni wa Afrika, si umeelewa?
Yeah.
Wa kule Afri, wa Kenya, sio wa Kenya. Wa. Sasa hii neno wa Kristo kwa lugha ya kwetu sisi Waswazi, tafsiri yake ni wafalme, ambapo wafalme hawajawahi kupata definition ya kuitwa wao.
Sawa.
Wakachukua sasa matokeo ambayo hayajawahi kufanyika.
Okay.
Wakristo hawakujiita Wakristo.
Sawa.
Watu wa njia ile kama walivyoitwa wa njia ile, maanake wao sio njia, ila ni wanatokana na ile njia.
Sawa. Na ile njia. Sawa.
Hawa nao hawakujiita na pale pia hawakujiita.
Okay.
Sasa wale waliowaita, tulipofika kizazi chetu sisi tukakosa wahitaji, tukakosa watu wa kutuita. Hata tukujiita, subiri tu. Yaani sisi tulikosa watu wa kutuita. Sisi tukakosa watu mahiri wa kutuita.
Wa kutuita.
Kwa nini? Kwa sababu ya utawala wa Konstantini pale Rumi.
Yeah.
Wale jamaa wakajifananisha na wenyewe wa Kristo, wakaanza kutengeneza watu watende kwa akili, ndio wakaingia kuanza kujifananisha na watu wa njia ile.
Kristo.
Kwa hiyo wakaitengenezea utaratibu wa kistaarabu, wakaibadilisha njia,
Yaani wakaibadilisha njia. Wakawa watu wa njia nyingine, lakini wakitumia jina la kwanza.
watu wa njia nyingine. Asante sana.
Yaani wakitumia jina la kwanza huku wameingiza njia nyingine ndani.
Jina la kwanza, njia nyingine ndani.
Yaani ni sawa. Yaani ni sawa, labda tuchukulie kwamba wakati Tanzania na Afrika wanatafuta uhuru, kuna kizazi cha kina Nyerere, Nelson Mandela, Kwame Nkrumah, Thabo Mbeki.
Sawa sawa. I say sawa.
Yaani walikuwa wanatafuta uhuru kabisa wa Afrika. Sasa wale watu walipopata ule uhuru, wakaingia viongozi wengine katikati ya hivyo vyama, wao wakawa wapiga dili tu.
Sawa. Wakaingiza udiri kwamba I say kwa hawa jamaa walitafuta uhuru, kama ni kwa damu, kama ni kwa chochote, lakini tuupate uhuru.
Udiri. Walitafuta uhuru, kama ni kwa damu, chochote, tupate uhuru wa watu wetu.
Lakini hawa jamaa baada ya kupatikana uhuru wakawa wapigaji tu.
Kwa sababu aliyebaki alikuwa huyu wa Zimbabwe. Zimbabwe nani? Alikuwa Mugabe. Kwa hiyo watu wa njia ile alikuwa amebaki Paulo, mtume Paulo.
Sawa sawa
Huyu mtume Paulo wakamsulubisha, maana yeye katika njia ile alikuwa bado na ile njia ya zamani.
sawa. Njia ya zamani, yes,
Wakati wenyewe wameshabadilisha njia, wao yeye alikuwa bado kwenye njia ya zamani, wakaona wamsulubishe, wakabaki wa njia ile ambao hawana ugomvi na mfalme Konstantini.
shabadilisha njia. Sawa. Safi kabisa. Asante sana kwa kuelewesha.
Sawa.
Sasa niende kipengele kingine hapo hapo kwa Wakristo. Sasa Tulipokosa watu wa kutuita, tukajiita.
Sawa.
Sikiza kwa makini, sawa sawa na matokeo ambayo mwenye kutuita hajawahi kutuita.
Sawa. Sawa.
Mfano, tukaitwa waokovu, waokovu, yani tumeokoka.
Yaani walioponea chupuchupu.
Ili hali wale jamaa wa njia ile hawakuita waokovu, hawakuita walokole, hawakuita waliookoka.
Sawa.
Sio, umeelewa? Yani hapakuwepo na generation iliyowaita hao wakina Petro walokole au waliookoka.
Sawa. Walokole.
Yaani hawakuitwa.
Hawakuitwa
Si umeelewa? Ila kuokoka kilikuwa ni ubatizo. Sawa? Yaani ilikuwa ni tendo ambalo kila mtu analitafuta, lakini wanalitafuta wakiwa ndani ya njia ile. Sikiza kwa makini. Wanalitafuta wakiwa kwenye njia inayoenda uzimani, lakini hawajafika uzimani bado, wakawa wanatafuta kuokoka. Kila mtu akawa anajitahidi kuokoka akiwa mle ndani, yani kwenye ile njia, yani anapambana kupita iendea uzimani, maana imesonga.
kwenye ile njia iendayo uzimani, maana imesonga.
Kwa hiyo wanapambana kuokoka kwenye ile njia ili wapitemo kwenye ule mlango mwembamba, wakapambana kupita huku unawachoma, wanapambana, wanasema hata kwa misumeno. Ndio maana wengine walijeruhiwa vibaya, wengine wakapigwa mawe ili waokoke. Lakini wakati huo wanaitwa Wakristo, lakini bado hawakuwa na cheo cha kujiita waliookoka, kwa sababu kuokoka ni kupita kwenye cheo, mpaka upite kwenye cheo, kwenye kimo cha cheo cha Kristo ufike, ndio useme nimeokoka. Si unaelewa? Sasa hawa watu sisi tukakosa watu wenye ufahamu mkubwa kwa sababu ya sijui kwa nini, kwa sababu watu wa kipindi kile walikuwa hawajaokoka, lakini walikuwa na akili ya kwamba hawa watu ni wa yule.
Nyingi.
Sasa sisi tukajiita matokeo ambayo yule kijana tajiri alipoambiwa akauze mali zake akagoma. Yesu akasema ni vigumu kuokoka, haiwezekani kwa mwanadamu ila kwa Mungu peke yake. Petro akasema, Bwana, kama ni hivi nani awezaye kuokoka? Yesu akasema haiwezekani kwa mwanadamu kuokoka ila kwa Mungu peke yake. Sasa wao wakachukua ukaidi wa yule kijana kuondoka bila kuokoka, wakasema kule ndio kuokoka. Narudia tena, yani kulikuwa na magrupu mawili baada ya Yesu kumwambia kijana kauze vyote ulivyo navyo kisha njoo nifuate. Yule kijana akakunja uso akaondoka, maana alikuwa na mali nyingi. Hawa waliobaki wakaanza debate na Yesu, Bwana, kama ni hivi kwamba hakuna mtu mwenye mali au tajiri aweze kuingia ufalme wa mbinguni, ni rahisi ngamia kupenya tundu la sindano kuliko tajiri kuingia ufalme wa mbinguni. Wakasema hii ni ngumu. Yesu, ni kweli umemaanisha? Akasema ndio hivyo watoto. Akawaita watoto. Ukisoma Biblia yako vizuri, Marko sura ya 10, Yesu hakuwaita wanafunzi, hakuwaita, aliwaita watoto. Jinsi itakavyokuwa shida wenye kutegemea mali. Unaweza ukaweka hapo Marko hiyo, Marko 10 anzia mstari wa 10 wa 20. Yesu akatazama kote kote akawaambia wanafunzi wake jinsi itakavyokuwa shida wenye mali kuingia katika ufalme wa mbinguni. Mstari wa 24, wanafunzi wake wakashangaa kwa maneno yake. Yesu akajibu tena akawaambia, watoto, jinsi ilivyo shida wenye kutegemea mali kuingia katika ufalme wa Mungu. Jinsi akawaita. Kwa nini aliwaita watoto? Sawa sawa na hapo. Sasa Yesu hakuwaita wanafunzi. Kwa nini? Ni kwenye mpenyo hapo, hapo ndio mwishoni. Yaani hapa ndio mwishoni hapa. Sasa kutokea kwenye ubatizo wa sasa, hao jamani watoto wakasema, angalia swali la Petro.
Sawa.
Haya. Ni rahisi ngamia kupenya katika tundu la sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. 26. Nao wakashangaa mno, wakamwambia ni nani basi? Wakamwambia ni nani basi awezaye kuokoka? Sasa unaona hiyo swali.
Yeah.
Sasa ili neno awezaye, ni nani basi awezaye kuokoka? Wengine wakafanya kuwa dini ya Kipentekoste. Yaani kwenye hilo swali kabla halijapata majibu, wao wakafanya dini ya walokole kwenye kushindikana. Yaani kwenye kushindikana kwa wanadamu, wanadamu wakapaweza. Yaani paliposhindikana kwamba kwa wanadamu haiwezekani, si ndio? Hebu rudi 25, rudi 25. Unaona mtazamaji wangu, sikiza kwa makini mtazamaji. Alfa ndiye anayeonekana, mimi bado nasoma Biblia hapa.
Mimi niko hapa.
Rudi 25. Ni rahisi ngamia kupenya katika tundu la sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Aya 26, angalia, angalia. Nao wakashangaa mno, wakamwambia ni nani basi awezaye kuokoka? Angalia, Yesu akawakazia macho akasema, kwa wanadamu haiwezekani, bali kwa Mungu sivyo, maana yote yawezekana kwa Mungu. Sasa wao dini ya Kipentekoste ikaanzishwa kwa wanadamu kutokuwezekana, wakasema inawezekana kuokoka, wakaweka askofu. Sasa walipojiwezesha ili jina wa Kristo likakosa maana hii WA na ile dash kupeleka kule ikakatana. Kwa sababu hiyo wa kule nitakuwa nicholee mshale alfa, nicholee mshale. Weka mshale kwenda kwa Kristo yeye hapo. Ehe. Unaona? Yaani wa yule wa Kristo. Si ndio? Paka goma. Kwa sababu unaposema wa Kristo kwa lugha yetu wa mafuta, Kristo mti wa mafuta, wa mti wa mafuta.
Yeah. Yeah.
Sasa hii ikawa ngumu, wakairahisisha wao, wakachukua kisicho kwamba haiwezekani kuokoka. Sasa leo tuna watu ambao wapo kwenye kisichowezekana, wao wanasema pamewezekana. Alafu tena wameingia kwenye level nyingine ya uamsho ambapo ndio pagumu zaidi. Unaelewa? Yaani wamethubutu tena kuja tena kuamka, kwa sababu kuamsho ni kuamka, kuliamsha kanisa.
Yeah.
Yaani amkeni. Sasa wao hawajaamka, wanapiga makelele ya ndoto kwenye usingizi. Unajibu kwenye mazi, hebu nyamaza na makelele yako ya ndotoni, au unaota unaongea. Unataka amke ili umsafishe, ili aongee kama mtu aliyeamka. Anaongelea akiwa kwenye ndoto, anaota ananigwa. Wewe unaona? Au watu wa message, wengine wanaomba malisiti, wengine wanasema sio wewe utanioa utakuwa mume wangu. Au wote wanaota mandoto. Wengine wanasema Tengwa atanioa, nina hela hapa, utakwama, nitakupa kila kitu. Sio unaelewa, ila uwe mume wangu. Wapo wengi tu wanatokea. Kwa sababu gani? Ndivyo wamezoea kuwafanya wachungaji wao na maaskofu wao. Kwa sababu kwa nini? Wachungaji wao ile njia wamerahisisha, imekuwa rahisi. Njia ile imesonga, nayo ni nyembamba, nao waionao ni wachache. Wenyewe wanasema hamna, waionao ni wengi. Ndio maana comment ya huyu baba, huyu baba ukisoma comment yake anasema mbona watakatifu ni wengi tu.
Okay. Ni wengi.
So anampinga Yesu.
Anampinga Yesu.
Si umenielewa? Yesu akuongea neno isipokuwa kwa Zakayo tu. Huyu ni mwana wa Ibrahim, Zakayo tu.
Yes.
Kwa hawa jamaa akasema Bwana, sisi tumeacha vyote.
Yes.
Angalia qualification yao waliosema kwa Yesu. Nenda mstari unaofuata. Bali kwa Mungu si maana yote yawezekana kwa Mungu. Haya, kwa Mungu yawezekana maana yake Petro akaanza kumwambia, tazama sisi tumeacha vyote tukakufuata wewe. Haya, waambie wana uamsho walio hapa kama hilo mstari wanaweza wakausoma. Wewe waambie sio wafuasi wa nje walio kwenye group, waambie wausome huo mstari ambao huo mstari hakusema Yesu, aliusema Petro. Tazama sisi tumeacha vyote tukakufuata wewe, si ndio? Aya, pandisha 29. Tutapata nini basi? Yesu akasema, amini nawaambieni, hakuna mtu aliyeacha nyumba. Aliposema amini, maana yake huu ni ili ni bonde mpaka nikuwekee daraja, huwezi kuvuka mpaka amini. Sasa amini maana yake ni hivi, nendeni mkapeleze nchi ya Kanaani, nendeni mkapeleze nchi ya Kanaani. Kwa karibu alikuwa na roho nyingine. Waliangamizwa watu maelfu kwa neno amini. Maana Mungu alisema hivi, nitakaa nao watu wasiniamini mpaka lini?
Mpaka lini?
Yesu akasema amini. Usiende mbele, na waambie hiyo, nawaambieni ni jambo lingine. Amini. Sasa hapo kwenye kuamini unakaa unasubiri kuokoka.
Ili
Usiende kwenye na usiende kusikia nataka kuambia. Amini kwanza. Nakwambia sasa.
Sawa.
Hakuna mtu, maana yake amekataa. Anaposema hakuna mtu, chukua mambo mawili. La kwanza, kwa wanadamu haiwezekani. Kwa hiyo usikimbilie hiyo njia. Kajitafakari, kaketi chini, rudi kwenye Luka 14:25 mpaka 33. Haiwezekani kwa wanadamu. Usije kukurupuka hapo. Kuokoka sio kukurupuka. Kaketi chini, hesabu gharama. Ndio maana yake. Hapa anakwambia hakuna mtu. Anaposema hakuna mtu, manake Petro, wewe unasema tumeacha vyote, mimi nakwambia hakuna mtu aliyeacha nyumba au ndugu waume au ndugu wake au mama au baba na watoto au mashamba kwa ajili yangu na kwa ajili ya Injili. Kama ikitokea ameacha, pandisha juu 30. Kama ikitokea ameacha, akipatikana mtu atapewa mara 100. Sasa wakati huu wapi? Duniani. Akitokea ameacha, yaani kwa mfano mimi niliacha Mwanza na fahari yake vyote na nyumba na maviwanja na magari na kila kitu nikaacha. Sasa Yesu sio muongo. Nilipoacha sikutaka kutumaini kupokea, nikapotea tu kama Bwana alivyo, nikaifuata sauti anakoniambia mpaka akanileta huku. Nilipofika huku nikala kwenye boksi, shuka sina, shuka yani shuka ile ya kujifunika hivi sina, nala kwenye boksi najifunika nguo yangu, si umeelewa? Wala sikuwa na simu nimpigie mtu kwamba nirushie hela. Hakuna.
Ila atapewa mara 100 sasa wakati huu. Mara 100 wewe Prosper unaishuhudia hapa wewe. Yaani wewe Chazi na wewe Aima mnaishuhudia hiyo mara 100, atapewa mara 100 sasa wakati huu. Si umenielewa? Hiyo mara 100 maana yake nini? Sitapungukiwa. Si umenielewa? Ni kuto simaanishi utalimbikiza pesa. Ni kwamba ukihitaji ukidaiwa kodi unapata ufunuo, nenda kwenye samaki. Ndio maana mimi hata group yote nikilefti bado Mungu yupo tu. Kwa sababu ni group kuwepo ni baada ya mimi kutii kuja Morogoro. Kwa hiyo mtu akizingua kwenye grupu, kwa maana amesema vijana akizingua, Yesu naye anamzingua. Kwa nini? Asiinuke mtu akasema mimi nimemtajirisha. Kwa sababu gani? Mimi sitajiriki. Wewe unajitajirisha kwa Mungu. Unajitajirisha wewe, sio mimi. Yaani ukitoa sadaka unajitajirisha wewe. Ndio Yesu akasemaje? Mtu mnyimifu, sawa, auweka hazina duniani, asitaki kujitajirisha kwa nani?
Kwa Mungu.
Kwa Mungu. Kwa hiyo unajitajirisha wewe. Sasa anaposema ila atapewa mara 100 wakati nyumba, mali na nini, watoto na nyumba pamoja na udhia, na katika ulimwengu ujao uzima wa milele. Kwa hiyo ametenganisha vitu viwili kwamba utapewa mara 100 hapa, unadaiwa kodi, kavue samaki. Chakula ni kichache, lete sinia la mikate na samaki wachache. Mko wangapi? Tuko 5,000. Haya, wakatisheni watu. Wanakula mtasaza. Hiyo ndio mara 100. Usiweke akiba ya kesho, lakini kesho utajisumbukia yenyewe. Sina pesa ya ujenzi. Wewe jenga tu. Jenga. Una pesa? Nani amekwambia pesa zinakujaga? Jenga tu. Pesa hazijagi. Ila wewe ndio utapewa mara 100, utapewa. Anaposema utapewa, kwa hiyo wewe ukifika tu eneo la kutaka kufanya, fanya tu, utapewa. Yeye yupo. Bwana Yesu asifiwe.